Huyu wamemfunga na wanamvuruga kiasi ya kumwondolea kila kitu kinachoonekana ni kizuri kwenye maisha yake. Hawezi kufurahia maisha ya kuolewa, hawezi kufurahia maisha, yani chochote anachokifanya hakiwezi kufanikiwa. Yani ninavyomwangalia hivi katika ulimwengu wa roho namuona yuko kwenye kaburi. Yuko kaburini, lakini kwa nje tunamuona ni mtu yuko hai. Lakini wamemteka tayari, kinachosubiriwa hapo ni kumalizia wanachotaka. Nataka utoke kwenye shimo walilokuweka.
Amen.
Yule mwanaume yuko wapi?
Kwa.
Yuko kwao. Kosa sio la kwake. Huwezi kukaa na mwanaume kwa sababu unapaswa kuishi kwanza ndipo utakapoolewa.
Amen.
Unanielewa vizuri?
Amen.
Nitakapokuombea utarudi na mwanaume atakutafuta.
Amen.
Sawa?
Amen.
Baba, ninamkomboa huyu binti yako. Nimekemea na uondoa huo uharibifu waliouweka kwake. Haya, go! 1 2 3. Awe hai kuanzia sasa. Na watu wote waseme amen.